Wananchi wa kijiji cha Samang'ombe wilaya ya Momba mkoani Songwe wanakabiliwa na hatari ya kupata magonjwa ya mlipuko ikiwamo ya matumbo kwa kuwa wanapata maji yasiyo safi na salama ambayo yanatoka kwenye Ziwa Rukwa kama anavyoeleza Joyce Lianda.
Wananchi hawa wa kijiji cha Samang'ombe kata ya Ivuna wilayani Momba wanadai kwamba kutokana na changamoto kubwa upatikanaji wa maji katika kata hii, basi wanalazimika kutumia maji haya ya Ziwa Rukwa katika matumizi mbalimbali ikiwemo kunywa pamoja na matumizi ya majumbani. Huku diwani wa kata ya Ivuna Eliki Mkamba akimwomba mkuu wa mkoa wa Songwe Daniel Chongolo kuona namna bora ya kuweza kuwasaidia wananchi hao kuweza kupata maji safi na salama.
Tunafua humo, tunaoga humo. Wakina mama wote wanatumia vindoo kuchota maji hayo. Sisi wenyewe tunatumia hivyo hivyo.
Je, maji haya tumeathirika kwa upande mkubwa sana. Unavyoona yote yalikuwa mashamba haya. Maji yamekula. Umeona? Humu mnamo mote mna fangasi. Maji unavyoona yana fangasi, ni machafu, umeona? Umeona? Kulikuwa wanyama wanakufa kufa, mbwa wanakufa, ilikuwa ni misitu. Sasa maji yamekuja kwa uchafu wote huko.
Ng'ombe walikuwa wanakula huko. Wengine wavuvi wanaoenda ndani huko wanajisaidia huko. Kwa hiyo maji yalivyojaa ndio hivyo.
Chimba maji mpaka tukapata na gesi katika zahanati ya Rwatwe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maji tuliyopata mahali hapa ambayo tuliyochimba hayana ubora wa kutosha, yana chumvi nyingi. Hii ni kwa sababu ya ziwa liko karibu. Lakini maji masafi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuliyapata kijiji cha Mkomba. Tayari fezi ya kwanza Mkomba wanapata maji. Na sasa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeshafanya manunuzi, kandarasi ameshapatikana kwa gharama shilingi bilioni 1.7. Sasa hivi kinachofuatia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeomba kibali kwa mkurugenzi mkuu wa RUWASA, nategemea ndani ya wiki moja au wiki mbili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mambo yataanza mahali hapa.
Haya mambo hatutaki kuchelewa chelewa, mambo hayataki kuchelewa. Amesema Rais Samia Suluhu Hassan kashatoa bilioni 1 na ili vijiji vyote vya kata ya Ivuna mpate maji. Sasa rais katoa hela, nani mwingine anachelewesha chelewesha watu kupata maji? Hiyo inakubalika?
Inaelezwa kuwa katika kata ya Ivuna yenye vijiji vitano pamoja na vitongoji 20, ni vitongoji viwili pekee ndivyo ambavyo vimepata maji safi na salama. JC Lianda, Azam News.